Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Brother Mbasha?
Mambo mazuri sana. Mambo vipi?
Safi, kwanza hongera, umependeza kinoma.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, lakini kupendeza ni kawaida yangu.
Who is behind this? Nani yuko nyuma ya mambo haya?
Ni mimi mwenyewe tu, hamna mtu ambaye yuko nyuma yangu, ni mimi mwenyewe tuna switch kama hivi. Hakuna aina yoyote, sivalishwi na duka lolote.
Kweli?
Hakuna mtu ambaye anasababisha niwe hivi. Ni mimi kama mimi tu, ukiona nimeswitch ni mimi kama mimi.
Wala hamna mtu ambaye akikuangalia kioo nini?
Hakuna, mimi nikisimama kwenye kioo changu pale najiangalia mwenyewe naona niko fresh, basi mia mia natoka, kwa hiyo nakuwa kiko vizuri.
Umekuja kwenye uzinduzi wa filamu ya Tamim ya Timamu, na kitu kizuri ni kwamba tumeona trailer. Baada ya kuona trailer, kitu gani sana ume experience? Tuambie chochote ambacho ume experience kwenye trailer.
Mimi nilichopenda, nimependa kwamba waliocheza mle ndani wamevaa uhusika, yani wamesema wamevaa uhusika, wamefanya vizuri. Ebitoke, Mjeshi na wengine wote wamecheza vizuri sana. Wamefanya vizuri kiasi kwamba ilikuwa inafikia hatua ukumbi wote tunapiga makofi. Kwa hiyo ukiona watu wote wanapiga makofi ina maana kwamba watu wanafanya vizuri. Lakini quality pia ya movie ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi wakati natoka nyumbani wamenipa kadi, nilikuwa nategemea kuona kitu kizuri. Na kweli baada ya kufika hapa nimeona kazi yao nzuri, mimi mwenyewe imenifurahisha sana. Kwa hiyo nimefurahi kwa kweli, ni video nzuri ambayo inaleta filamu nzuri ambayo inaleta raha katika kuitazama.
Na kitu gani ambacho kimekuvutia sana mpaka unatamani kuiona filamu yao kamili?
Kwanza wametuonyesha ni kipande. Yaani mimi nachoona ni kipande. Kwa hiyo kwa tunaendelea endelea. Kwa hiyo nikashangaa imekatisha. Kwa hiyo mimi ninachotamani ni kwamba tuimalizie movie ikamilike yote mpaka mwisho, tuone utamu, itaishiaje, itakuwaje, vitu kama hivyo.
Baada ya ndoa ya ALIKIBA tuliona umemposti ukiwa na Jokate na kuandika kwamba naye asijali, very soon na yeye ndoa yake na yeye itakuwa mtafunga ndoa soon. Ina userious kiasi gani na kitu gani kilikufanya ukaandika vile?
Namkubali Jokate, hicho ndo nachoweza kusema.
Kitu gani kilikufanya uandike baada ya ndoa ya ALIKIBA?
Nasema namkubali Jokate. Basi hicho ndo kikubwa.
Mbona baada ya ndoa ya ALIKIBA?
Basi niamua niandike tu namkubali. Hivyo.
Kwani kuna connection yoyote kati ya Jokate na ALIKIBA?
Sifahamu.
Mbona baada ya ndoa ndo uliandika?
Sijui. Sifahamu chochote. Hivyo tu.
Okay, mbona ni kama kwa watu wengine alikuwa anachukuliwa kama ni maneno ya kumfariji hivi na vitu kama hivyo.
Sifahamu, mimi niliandika tu kawaida tu kwa kitu kama hicho tu. Kama kila mtu unajua unavyoposti kitu kila mtu anachukulia kwa maana yake. Na watu wa Instagram akili zao wanazijua wenyewe. Umeona? Unaweza ukaposti kwa nia njema, mtu aka screenshot na yeye akaenda akaposti anavyojua yeye. Kwa hizo ni akili tu za ki-Instagram, umeona? Lakini ni posti kwa nia njema hivyo.
Tukutegemea kwenye movie, maybe utakuja kushiriki kwenye movie?
Hapana, usinitegemee kwenye movie maana sijawaza hata kufanya movie
Project yoyote ya kwako ya gospel ambayo inakuja.
ya gospel, na wiki ijayo naingia studio naanza kushuti single.
Inaitwaje?
Bado sijaipa jina, ila kuanzia wiki ijayo naanza kuingia studio.
Asante sana kwa time yako bro.
Shukuru sana, pamoja sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.